Mimi kiukweli nisiwe mnafiki, Jumatatu kwenye recap nilijaribu kuzungumza kuhusu baada ya ngoma ya Barnaba kutoka na Diamond.
Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule.
Nilieleza nikasema ngoma ni kali kabisa, hilo sina ubishi. Ile ngoma ni nzuri, ngoma ni nzuri, wameimba, lyrics zinasikika, zinaongea, ujumbe umeeleweka. Diamond ameplay part yake, Barnaba pia kaplay part yake.
Koma kunichokonoa, kunifatafata, kuna muda vinaboa.
Lakini asilimia kubwa wasanii wa Tanzania, ukishafanya kazi na Diamond, ukishafanya kazi na Alikiba, wanaridhika. Yaani wanahisi washamaliza. Kazi inayofuata ni mashabiki. Wao hawafanyi kazi tena. Hakuna movement yoyote. Hata kwenda kutafuta hata media tu hata Kenya, kwa sababu yeye mwenyewe anajiona kabisa, mimi sasa hivi nishamaliza, yani naenda wapi mimi muziki? Sio, ushaelewa? Hiyo ni mentality ya ajabu ambayo wasanii wetu wengi wanayo. At least kitu nataka kuzungumza leo ni vitu viwili tu. Barnaba akajitahidi kwenye promo. Na hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa. Yaani lazima uonyeshe umechangamka my brother. Hakuna kulala. Huu muziki tunabaki wasanii wachache ndio tunawazungumzia kimuziki kila wakati. Yaani lazima tupate watu wengine ambao wanachangamka kwenye game. At least tukitaja hata nje kwenye tuzo wamo, kwenye show wamo. Tunataja wale wale tu kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wamelala. Nimemwona Barnaba, of course nimeona segment ya Clouds ile ya wasanii kufanya live. Barnaba kapiga live nzuri.
Koma kunichokonoa, kunifatafata, kuna muda vinaboa. Akutanitia doa, nile naye moyo wake tishu utaloa.
Nimependa pia at least anajitahidi kwenye challenge, na tumejaribu kumchallenge pia na yeye anajitahidi kwenye challenge za nyimbo yake. Lazima iwe hivyo, changamka na watumia kina comedian kina nani. Yaani lazima tujaribu kuwapush wasanii wetu, lazima tuwapush. Wewe lini ulisikia hata Barnaba anaitwa kwenye show hata Kenya au Rwanda? Lini? Kwa nini haitwi? Sisi tunamuona Barnaba ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wameshafanya vitu vingi kwenye muziki. Tunamuona ni msanii ambaye ni mkali kwenye live. Kwa nini hatumuoni kwenye show kubwa? Kwa nini hatumuoni akitoka nje kwenda kufanya show hata Kenya? Kwa nini? Yeye msanii kajiposition wapi? Yeye kama msanii kajiposition vipi? Kwani hawa wanaoitwa wana nini special? Kwa sababu wao wanatafuta nafasi, wanafanya movement. Mimi siongei kwa ubaya, lazima tukuchallenge Barnaba. Ni msanii ambao kiukweli nimeona live yako kali. Live ya Barnaba kali. Maana yake ni msanii anayeweza kuimudu live. Barnaba ni mkali kwenye live.
Najua na kuudhi, huyu wa sasa mekuzidi maujuzi. Najua so usilete attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood.
Lakini live Barnaba ataifanyia wapi? Kama haitwi kwenye show ataifanyia wapi? Utamuona wapi kwenye show zingine? Labda akaandaa show Mbeya, labda akaandaa show Mwanza. Zamani, sio sasa hivi, kwa sababu wao wameridhika. Barnaba anafanya show kali, nimeona anaimba live vizuri kabisa, lakini hatuwezi kuona ubora wa live wa Barnaba. Ndio maana watu wanashangaa, kwa sababu ataenda kuonyesha wapi ana uwezo wa kuimba live. Hiyo ni tukiongea kuna ubaya hicho. Tukisema wasanii wameridhika kuna ubaya. Chaka tu chaka unamwimbia nani live? So tunapoona mnawazungumzia wale baadhi ya wasanii sana, msilalamike kwa sababu nyie mmeridhika sana. Hakuna movement mmefanya. Barnaba toka atoe ngoma na Yami ile ya Kino Mbosso remix ile, Barnaba hajafanya movement yoyote katikati mpaka kuja kufanya collab na Diamond. Barnaba anasema ana studio, ndio studio nayo Barnaba. Hiyo studio inazalisha nini? Kwa sababu hata ngoma zenyewe zinafanywa na S2 Keys. Ukitaka kutoa collab ya S2 Keys, aba, hiyo studio ya nini? So point yangu ni kwamba lazima tujaribu kujiposition kwenye nafasi nzuri, hata kama shows tu tunaitwa. Nimeona watu wengi baada ya kuona live ya Barnaba wanasema kwa nini hakuitwa kwenye show za Trace kwenda kuperform? Amejiposition vipi kwenye game?
Anafanya movement gani? Muziki gani anaofanya una challenge hata kwenda kufanya show kwenye Trace, watu wanaotoka Ghana, Nigeria wamsikilize Barnaba. So vitu vingine tusilalamike. Nimependa mimi live ya Barnaba. Barnaba, tunahitaji mazoezi. Otherwise, kama unaona labda game haikupi nafasi ambayo unastahili, unaweza ukaanzisha hata chuo cha kufundisha wasanii kuimba live. Ni kitu ambacho kitasaidia sana. Wewe unatoa mazoezi tu, ukifika pale kwenye eneo lako la studio, unatoa elimu, unatoa somo la watu kuperform live. Uzuri wako umepita THT. THT ni sehemu ambayo Alikiba alishawahi kuitaja, yeye ndio kafundishwa kuimba live. Maana yake ni sehemu ambayo msanii akitoka THT lazima awe na uwezo wa kuimba live. Unaweza ukaanzisha hata sehemu ya kufundisha live, my brother, kwa sababu nini ninavyoona kabisa kwenye game hii hamuitendei haki game. Of course mshafanya kazi zenu, lakini haimaanishi kuridhika. Mshafanya kazi kwa nafasi zenu, still bado game inawahitaji, lakini mmeridhika. Nimependa unavyofanya movement za ngoma hii, lakini shida ni kwamba tarudi pale pale. Utafanya movement, utafanya challenge, nafasi umejiposition kwenye nafasi gani? Hatuwezi kuona ubora wa wasanii wengi, ubora wao hatuwezi kuona. Kwa sababu gani? Namna walivyojiposition kwenye game. Wamejiposition kwenye game, wasanii wengi wametoa nafasi. Wao pia kwenye akili yao wanajenga hii game ni kwa ajili ya watu fulani, huu muziki kwa ajili ya watu fulani, huu muziki bana watu fulani ndio wanapewa nafasi sana. Ukishatengeneza hiyo mentality imeisha. Kwani wale watu walipataje nafasi? Walitafuta namna ya kujiposition kwenye game. Kolabo, kufanya kolabo na Diamond. Diamond ni international artist bro. Kufanya kolabo na Diamond, ukiweza kuitumia vizuri fursa, umeenda. Ukifanya kolabo na Diamond, ukiweza kuitumia vizuri fursa, umeenda. Leo hii tunamtaja Jux. Jux kolabo alizopewa na Diamond ndo zimemtambulisha kimataifa. Kafanya show Trace mara mbili, katoka nje mara kadhaa kuperform, kwa sababu aliweza kuitumia vizuri nafasi ya kufanya kolabo na Diamond. Sasa wasanii wengi wanapewa nafasi, wanaridhika, wanaamini wameshamaliza kazi ya kufanya promo, wanamwachia Diamond na timu yake. Sio sawa wanangu, na ndio maana hili lazima tulipigie kelele. Mimi nikisema Diamond katupa mashairi kwa Barnaba, mnielewe. Of course wana deserve kupewa kolabo, lakini ni kolabo, tukubaliane tu, ni kolabo zisizokuwa na impact kwenye game. Lakini kuna kolabo ukiona unaona hii haina impact yoyote, kwa sababu unaangalia movement za wao wasanii, nafasi waliojiposition kwenye game, unaona kabisa hii kolabo ina impact kwenye game. Lakini kolabo nyingi zinafanyika hazina impact. Wasanii wengi ambao wanapewa hizo nafasi za hizo kolabo anaridhika. Wakishamwona Diamond kaweka verse au Alikiba, tayari wao wamesharidhika, wanaona tushamaliza kila kitu. Hiyo ndio kitu ambacho mimi waga nalalamika. Wasanii wengi hawana movement za kufanya kwenye position, wamejiposition kwenye game, nafasi ambao wanyonge, yani wamekaa kinyonge. Yani wao kwanza wamejiona hawana nafasi kwenye game, wao tu wamejiposition, bana huu muziki wa wasanii fulani. Hiyo bro itakuathiri kisaikolojia, hata ukifanya kazi huwezi kupambania nafasi yako. Hiyo ndo kitu ambacho mimi nalalamika. Nikizungumza msanii amejiposition vipi, huu ndio mfano halisi. Zitoke tuzo za msanii bora wa nchi wa Tanzania. Wapo wasanii wengi akina Alikiba, akina Diamond, akina Harmonize, akina Ray Vanny, akina Zuchu, akina Marioo, Barnaba yumo, Jux yumo. Halafu mfuate Barnaba muulize hivi, Barnaba, wewe unaonaje tuzo baba? Utabeba? Uone atakapokujibu. Hata ukiangalia interview za wasanii wengi wanavyofanya, utasikia kwenye shows zenyewe hatufanyi bwana, hatupewi, wanapewa nafasi watu fulani bwana. Why ujiposition kwenye hiyo nafasi? Wewe sio mkali, hujiamini. Alafu ukimfuata mtu kama Harmonize ukamuuliza, bwana, vipi tuzo unachukua? Angalia majibu yake. Mfuate Harmonize, mfuate na Barnaba, waulize the same question, halafu subiri majibu. Harmonize anajiita number one artist Tanzania. Confidence. Kwa confidence ya hali ya juu. Lakini ukimfuata mtu kama Barnaba, yeye mwenyewe ukimfuata majibu atakuchagulia msanii mwingine ndo mshindi. Yeye anajitoa kwenye nafasi. So nasema hivi, wasanii wengi wanaathirika kwenye game kwa sababu ya mentality zao na nafasi waliojiposition kwenye game.
Wamejiposition nafasi ambayo ni ya uoga sana, hawajiamini, na ndio maana wakiona wamepata collab na msanii kama Diamond wanaridhika. Sasa hiyo mentality haiwezi kukuposition kwenye nafasi nzuri kwenye game. Sisi tunakuona muoga. Sasa wengi, asilimia kubwa, hiyo confidence hawana. Kwa nini huna? Kwani wewe huna nini? Huwezi kuniambia mimi Barnaba muda wake umepita. Never. Kafanya nini yani? Kafanya nini mpaka tuseme Barnaba muda wake umefika? Nini ambacho Barnaba katuprove? Bado ana vingi vya kutuprove. Game bado inakuhitaji my brother. Kwa sababu sasa hivi kufanya vizuri ndani ya mipaka ya Tanzania hamna chochote. Hapo lazima tuambizane ukweli. Kwa mimi nikikuuliza Barnaba ana kitu gani cha kujivunia kwenye game? Amefanya mziki mkubwa sana, umefika wapi? Hiyo yani ndio maswali yanakuja hivi. Oh, kafanya mziki mkubwa, umeenda wapi? Anajua kufanya live, anafanya wapi? Na ukachukua tuzo, tuzo zipi? Kafanya collab, collab zipi? Utanitajia nini? Hivi ndio vitu ambavyo sisi hatuwezi kuchallenge wasanii wetu. Faida ni kutengeneza legacy yako kwenye game. Na kwa namna mziki unavyoenda, watu wametengeneza vitu vikubwa. Sasa wewe waza legacy yako utaitengeneza wapi? Yaani hata tukisema Bongo Flava, ubora wa kufanya show live utajwe Barnaba. Labda msanii mwenye tuzo nyingi atajwe labda Barnaba. Labda msanii aliyefanya show nyingi nje Barnaba. Labda msanii mwenye collab nyingi kimataifa Barnaba. Hiyo ndio ninachozungumza mimi. Okay, legacy gani? Kitu gani umekiwa? Alama gani umeiweka kwenye game? Ili tukitaja Barnaba tunakutajia nafasi yako. Hiyo ndio kitu ambacho tunazungumza. Ndio maana nakwambia hivi, tusianze kujazana vichwa, kujazana, kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Maana yake kudanganyana. Ana nafasi ya kufanya vitu vikubwa bado. Kwa nini unaridhika kufanya collab na Diamond? Why? So bado kuna nafasi kubwa sana wewe kufanya vitu vikubwa Barnaba. Nimeona live yako, vuta picha hizo live, tungekuwa tunaziona kwenye matamasha makubwa. Hamwendi kwenye matamasha makubwa kwa namna mlivyojiposition kwenye game. Waoga, hamna confidence, mnajiona nyie sio nafasi yenu, nafasi ni ya watu baadhi tu, akina fulani fulani fulani. Hiyo ni nyie mmeitengeneza, sio hao, kwa sababu kila mtu anapigania nafasi yake. Kila mtu kwenye game anapigania nafasi yake. Nyie mmejiposition vipi? Show ufanye. Ah, hii ngoma inaenda kutumika wapi? Itakuwa inachezwa kwenye radio ama? Ngoma ni kali ndio na Diamond, lakini wapi tunaenda kuona unaiperform? Au tunasubiri Wasafi Festival, Fiesta na mziki mnene? Ndio kitu ambacho tunasubiri. Zaidi ya hapo, mwaka mzima unaweza ukapita msanii hajapata show. Taito labda kwenda kufanya chaka chaka mbili tatu. Hiyo ni nyie mmejiposition vile. Wala hatuwezi kulaumu mtu mwingine, ni nyie ndio mmejiweka. Anyway, nisiongee sana bwana. Nilitaka kugusia tu issue ya Barnaba. Performance nimeona amefanya Clouds, lakini pia nimeona anajitahidi sana kwenye challenge za nyimbo zake. Very nice, very good. Inatakiwa hiyo hivyo, lakini pia inatakiwa kuwa mwendelezo. Ndio vitu ambavyo mimi nasema tusiridhike wanangu. Tukiridhika leo akina Diamond wangeridhika hawa. Leo hii muziki wetu ungekuwa wapi? Kwa sababu Diamond na Barnaba ni watu ambao wameanza muziki kitambo wote.